Bwana, mambo ni aje? Mambo ni gani? Mambo yanazidi kuwa mazito mitandaoni.
Mambo ni mazito na leo mpambano upo kati ya Shilole na Alikiba.
Yasema watu wengi bwana wanamlaumu sana Alikiba kwamba amezingua.
Sana sana. Nimetoka kuzungumza hapa kwamba alichokifanya kiuhalisia hakina ungwana, kwa sababu mtu huyo huyo ambao unasema kwamba hukumwalika, mtu huyo huyo pia ndio ulimpost kwenye page yako.
Ndio.
Alafu leo unasema hauna ukaribu naye hivyo wala hukumwalika lolote lile. Jamani.
Sasa tuwakumbushe au watu kidogo, au sio?
Yes, yeah.
Kwamba siku ya leo Alikiba alikuwa na interview pale Clouds, na moja kitu ambacho amekisema ni suala la yeye Official Shilole pamoja na Esha Buheti, au sio? Na akasema Esha Buheti anamlalamikia kwamba amealikwa Shilole, yeye hajaalikwa, lakini akasema Esha Buheti ni familia yake, lakini huyu ambaye anamlalamikia Shilole, yeye hajamwalika, ila amemwona tu ameibukia yupo kwenye ndio.
Yani alishangaa tu pap.
Alishangaa kumwona. Kwa hiyo asingekuwa na namna ya kusema amfukuze au vipi.
Shilole bwana, baada ya kuona Alikiba kaongea hivyo, amekuja hapa na kuchukua ile posti ambayo mpaka sasa hivi ipo kwa Alikiba, ile ya mwaliko. Alafu nakuja na Alikiba akaandika kwamba dada yangu mchakalikaji mpambanaji, anasema bad girl Shilole, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize mziki mzuri kwa furaha. Anasema karibu sana kwenye albamu yangu ya Only One King.
Kipindi
Alafu Shilole akaja akamjibu huyu Alikiba kwa kumwambia nakuja nakuja, nafunika ubwabwa hapa, ni wahi mapema kukaa meza za mbele, ni enjoy mziki mzuri.
Kipindi hicho. Naam.
Kiroho safi.
Yaani hapo ni mwanzoni pale siku ya uzinduzi.
Kiroho safi. Wanachati kiroho safi.
Akasema nitakuja, nitafunika ubwabwa nije nienjoy mziki mzuri.
Unaona bwana. Sasa hiyo ilikuwa ni hapo awali.
Hapa.
Sasa Shilole amechukua hapa akaziposti.
Kwa hiyo Aka screenshot
Akasema mnakumbuka hii Alikiba tulichati, nilikujibu na mwaliko ulinipa.
Nilikujibu. Wewe mwenyewe.
Sasa Shilole akaja akasemaje? Hapana jamani, kila siku nakosewa, nikitaka kuongea washauri wangu anasema nikae kimya.
Ana
Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya, sasa mnanionea. Anasema nashukuru sana leo Alikiba, nakushukuru sana leo umeuthibitishia ulimwengu mambo yafuatayo. Moja, una kiburi cha ushamba, una kiburi cha kishamba,
Ewa. Nimetaka kuzungumza hapa juzi.
Mambo mazito cha ushamba,
una kiburi,
Nimetaka kuzungumza hapa mkaniambia mimi naongea kama nani?
cha kishamba.
una kiburi cha kishamba.
Kishamba. Yaani huyo anayesema sio sisi, ni Shilole.
Jamani,
Shilole.
anasema unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni kweli kabisa, lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonesha upendo tu, hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja ya kwenda kwenye redio kusema sijamwalika, ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli yako. Anasema shame on you Alikiba, ila kwa tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako na niliuu anasema kwamba hushangazi, si ndivyo? Anasema ila zile tabia zako za kwenda Marekani kuomba dada zako na niliuu huwa ushangazi.
Unajua hapa Mange Kimambi alisema Alikiba alifika kule.
Sema Mange Kimambi
Alafu akawa ameomba nani?
kwa lazima.
Akawa anataka.
Anasema namba mbili, umeuthibitishia umma kwamba wewe hauko organized, kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kufutwa na watu wako, kwamba utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kutafutwa na watu wako wakati hawajakutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi kwamba akakugaragaza, angewezaje kwamba ungeweza kumwalika bila wewe kujua? Anasema Nasibu muwezi, tusidanganyane, wewe ndo msanii wetu wa kimataifa, sijapenda kwa kweli. Kwa ufupi, sikwenda kwenye shughuli kama mvamizi, nilialikwa Nime screenshot post yake niliyoposti hapo juu. Anasema shughuli ile ya hovyo hovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa anasema ilinihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuichangamsha. Anasema katika mazingira ya sasa mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Alikiba. Sana sana nilienda kumuongezea followers tu. Kama nahukumiwa ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu. Anasema kila nikialikwa Zuena mimi na kwendaga kuonesha upendo, na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukurani kama Alikiba. Anasema hasira sasa zimeisha, njooni Shishi Food tule ubwabwa. Nimependa hapa aliposema hivi. Anasema kwamba kwa hiyo kwa ukubwa tunaotangaziwa uko nao Bwana Ali, kumbe hauna kabisa, hauko organized. Unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye page yako rasmi katika siku yako ya muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu
Angealikwa.
uliyeshindana naye miaka mingi akakugaragaza, ungeweza kumwalika bila wewe kujua. Anasema Nasibu akaja akafungia mabano kwamba Nasibu mwezi, tusidanganyane. Akasema wewe ndo msanii wetu wa kimataifa wewe.
Anauliza swali.
Anasema shughuli yako iliyokuwa ya hovyo hovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa iliyonihitaji uwepo wangu nikaichangamsha.
Of course, yeah, maana alichangamsha ni kweli, maana alipewa nafasi ya kuzungumza.
Akachekesha.
Akachekesha watu wakaenjoy kwa sababu
Alafu na Shilole alipewa mpaka wimbo ataje.
Yes. Sasa mtu ambaye hujamwalika, unampa nafasi kwanza ya kuzungumza, unampa nafasi ataje wimbo, afu eti ambaye vamia shughuli yako.
Kwa sababu katika nafasi kwamba unaambiwa kabisa bwana wimbo namba 1 atataja mama yangu.
Wimbo wa fulani fulani. Yes.
Wimbo namba, kwa sababu alitaja wimbo namba 1 mama yake. Wimbo sijui namba ngapi akataja nani. Wimbo namba ngapi bwana atataja Pat Ranking. Wimbo namba ngapi hizo ratiba zote. Ndio maana sasa akasema kwamba hii imetuthibitishia hauko organized, kwamba wewe
Zimepangwa.
Hujui kinachoendelea.
utaendeshaje, yani mtu ataendeshaje akaunti yake ya Instagram pasipo wewe kupata taarifa?
Ni uongo.
Watu wanakujaje kwenye shughuli yako wewe bila kuwafahamu?
Unaanzia wapi? Ndio point ambayo nimezungumzia hapa, kwa sababu yeye unajua kwenye mitandao
Timu Alikiba msichukie jamani, tunaongea tu.
Haya ni mambo ambayo yanatajwa na ni uhalisia.
na hapa hatupo timu na ni kile tu swala.
Tunaongeza.
Mimi hatuongelee utimu hapa, kwa maana ya hisi ni uhalisia na kuchambua jinsi hali ilivyo, jinsi ilivyotokea, kwa sababu ile page ni ya kwake.
Hapo tunazungumzia uhalisia.
Tunafahamu ni kweli kwamba wasanii wetu hawa wakubwa wanakuwa wako busy kiasi kwamba ni vigumu wao kurani akaunti zao za mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba rani Facebook pamoja na Instagram. Lakini hata kama anakuwa na mtu ambaye anarani, kabla haijawa posted, baada ya kuwa amalize kuandika, lazima athibitishe kwamba hiki kipostiwe. Kwa ni kweli kwamba alikuwa ameandaa timu ya watu ambao wataalikwa, watakuwa alikwa. Sasa je, ni kweli mpaka inafikia hatua inapostiwa kwenye nani, afu kweli yeye haja hapo amini swali ameuliza kwamba je, assume kama Mike sasa point yake hapa ni kwamba hajui wala kwamba Diamond pale angeenda pale angealikwa, yeye asingejua, angemkuta kubini na angemwambia hajataje.
Manake hata Diamond kumbe angeenda pale.
Sasa tusimalize, tuachie watu.
Hatari hiyo. Yeah.
Wewe unasemaje kuhusiana na hili swala? Nani yuko sahihi kati ya Shilole kutokana na alichokisema na Alikiba kutokana na kitu alichokisema?